Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji, bado nimesalia katika banda la VETA. Tunafahamu VETA wana mambo mengi sana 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 sana. Wanakuwa wanabuni vitu vingi sana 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 ambavyo sasa wanatuletea.
Wanyama wanasumbua sana wakulima, wanasumbua wakulima kuanzia ndege, wanasumbua wakulima kuanzia wanyama wengine ambao ni tembo, hata nguruwe na nyani pia ngedere. Sasa baada ya kuangalia changamoto za wakulima, kwa mara ya kwanza kabisa nilibuni kifaa cha kufukuza ndege tu peke yake. Lakini baadaye sasa hivi baada ya kuona bado kuna mahitaji mengine ya wakulima, niliamua kuunda kifaa kama hichi ambacho kinatumia sola na vile vile kinatumia taa zenye mwanga mkali katika kufukuza au ndege, pia kufukuza wanyama waharibifu. Katika kifaa hiki ambacho kinatumia umeme wa jua kina uwezo wa kufanya kazi masaa 24, lakini hiki nimekitengeneza sana sana kwa ajili ya kuweka shambani ambapo wanyama waharibifu wanapita katika ile njia, ambapo hiki kitaweza kufanya kazi pindi wanapopita. Wanyama waharibifu nao kinawavuruga akili wanapoona mwanga ule unasumbua sumbua.
Tunaweza tukafanya majaribio hapa.
Tunaweza kufanya majaribio kwa sababu kama majaribio lazima ujue kwamba kuna sauti ngapi huko. Kuna sauti ya nguruwe ambaye anajeruhiwa. Nguruwe anapojeruhiwa, nguruwe anakuwa na sauti kali sana kiasi kwamba kama kuna wengine wapo jirani hawawezi kukaa, wao wanakimbia. Pia kuna sauti za mbwa. Naye mbwa ni mbwa wakali wakali wale ambapo nao wakinguruma na sauti zao zile wanyama nao wanaogopa. Alafu nakuja sauti ya tatu ni ya ndege ambao wanakula ndege wenzao. Hii nani hao wanaitwa tai, sauti za tai. Kuna tai wa aina tatu, tunasema kuna tai mwenyewe kama tai, alafu kuna kipanga, alafu kuna mwewe.
Hebu tujaribu sauti mojawapo ambayo iko hapo, tunaweza kama mfano ya nguruwe tuijaribu.
Sasa hivi niko sauti ya nguruwe ambaye anajeruhiwa. Ngoja nijaribu.
Sawa sawa. Haya, tunajaribu hapa. Haya, haya, inatosha. Mtazamaji, huo ni utaalamu kutoka VETA. Karibu bwana, hebu ujitambulishe majina yako alafu tuambie kuhusiana na kifaa hiki.
Nashukuru kwa jina naitwa Emmanuel Bukuku, mwalimu VETA Chang'ombe. Katika maonyesho yetu ya mwaka huu ya wakulima Nane Nane, nimeweza kudesign mashine ambayo itawasaidia wakulima ku add value au kuongeza thamani ya mazao. Mashine iliyokuwa hapa mbele kazi yake ni kukausha kitu ambacho unakiweka humu ndani. Baada ya kutumia mfumo wa jua, unatumia moja kwa moja mashine. Sasa inafanyaje? Hii inatengeneza joto kali ambalo unaweza ukaliseti kwenye button hapo. Kama zabibu, kwa mfano zabibu za kukausha zile, unaweka zabibu mbichi, una search nyuzi joto 80. Basi baada ya masaa 6 zabibu inakuwa imekauka. Unapata kuweka kwenye mfuko na unauza kwa bei kubwa. Sasa hapo mazao yote inaweza kakausha karoti, anatengeneza unga wa lishe, anakausha karoti anachanganya na mahindi.
Ni mazao yote inaweza kufanya hivyo. Badala ya kusubiria jua liwake na masika, mvua zinavyokuwa zinakuwa nyingi, jua linachelewa kuwaka wakati mwingine.
Jua. Aha. Na mbali na jua, kwenye jua inaingiza vumbi, vyakula vinakuwa vina vumbi kubwa. Alafu kingine kuna kitabu tunaita nutrients huwa zinapotea sana juani.
Unaweza ukakifungua tuone humo ndani.
Kwa hiyo hapa ndani kuna tray hizi ndio tray ambazo chakula unaweka hapa. Tray zimetengenezwa kwa wavu wa stainless steel ambao ni rafiki kwa mtumiaji. Mashine zinazotumia chakula mingi tunakuwa na madini ya stainless steel, aluminium au mbao ndio yanayoruhusu. Kwa hiyo chakula kinakaa hapa.
Mmeshaanza kuvisambaza kwa wananchi huko wanavipata ama?
Ndio, hizi mashine tumetengeneza nyingi kidogo, watu wanazitumia. Kuna product nyingi ambazo zinatengenezwa Tanzania, lakini kutoka nje ni vigumu sana kuzinunua. Watembelee kwenye vyuo vyetu, chochote anachokitaka asiende kwanza dukani, aulize VETA.
Na mtazamaji, haya ndo mambo ya VETA kama unavyoona hivi.
Kama nilivyosema, ndo ubunifu wenyewe huu ambao unamrahisishia hata mwananchi wa kawaida kuweza kuingia katika teknolojia hizi na kuweza kurahisisha shughuli zake, ikiwemo kama hivi tulivyofanyiwa. Basi ukiwa shambani unaweza ukatumia mfumo huu ambao unatumia nishati ya jua na sola kama ulivyoona. Mimi sina la ziada kutoka katika banda hili la VETA. Mimi ni Khalfan Binde, mpiga picha yangu ni Humphrey kama kawaida. Asante sana.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani. Tangu asubuhi jembe liko